Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kupewa nafasi nami niweze kuchangia kidogo kwenye wizara hii. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai mpaka dakika hii, tunasema asante sana. Lakini kwa namna ya pekee nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa namna alivyowatia wananchi, alivyowaondoa hofu na kuhakikisha kwamba wananchi wasiweze baadaye pengine kuweza kupata shida au vifo kutokana na hofu, kwa sababu kama alivyoeleza wenzangu kwamba hofu inaua zaidi kuliko kwa hofu yenyewe. Kwa hiyo nampongeza sana, amefanya jambo la maana sana na wananchi wamepata imani. Tuombe waendelee kufuata taratibu zake kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais, namna ya kujikinga na korona kama wanavyoeleza waziri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili tuweze kuondokana na janga hili la korona katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Waziri wa Ulinzi kwa namna anavyofanya kazi zake. Amekuwa ni waziri ambaye ni mnyenyekevu na tumekuwa tukishirikiana vizuri sana kwenye kamati. Kwa ni waziri kwa kweli wa kuigwa mfano. Tukitoa maelekezo, kamati ikitoa maelekezo, amekuwa akiyafanyia kazi vizuri sana. Na Mheshimiwa Waziri huyu hajawahi kosa kwenye ziara tulivyopita kukagua miradi, tumekuwa naye akipokea ushauri mbalimbali na kuhakikisha kwamba yale tuliyoshauri yanaweza kutekelezwa. Kwa hiyo ni waziri wa mfano. Lakini nimpongeze pia katibu mkuu aliyestaafu na huyu aliyeingia. Nimpongeze mkuu wa majeshi kwa namna wanaofanya kazi nzuri sana. Sisi wananchi tunalala, lakini wao usiku na mchana wanafanya kazi za kuhakikisha kwamba nchi inabaki kuwa salama, na ndio maana imeendelea kuwa nchi ya amani, lakini nchi pia yenye utulivu mkubwa. Tunawashukuru sana wapiganaji wetu wote. Mheshimiwa Spika, kama ilivyoshauriwa na wenzangu waliotangulia kuhusu mambo yanayohusu fidia, ni kweli kulikuwa na ucheleweshaji mkubwa sana huko nyuma ulipaji wa fidia, lakini tunaipongeza sana serikali kuanzia awamu hii imeweza kuendelea kulipa fidia kwenye maeneo ambayo jeshi lilikuwa limetoa, kama alivyoeleza kwenye maeneo kama ya Kilwa na maeneo mengine imeweza kutoa fidia. Sasa kuna maeneo mengi yametolewa, kwa mfano hapa Dodoma kwa sasa hivi. Tuombe sana serikali ilipe fidia mapema, maanake ukichelewa kulipa fidia watu wanaweza kaanza kuvamia. Lakini sio tu kulipa fidia, tuombe serikali iweze kupima haya maeneo yote yawe na hati miliki, ili baadaye kutokana na ongezeko la watu hapa Dodoma na maeneo mengine, ili wasiweze kuvamia haya majeshi na wakaingia mgogoro na jeshi kama inavyotokea maeneo mengine. Kwa hiyo niombe sana serikali yetu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, iweze kulipa fidia kwenye maeneo yaliyotwaliwa, ili mwisho wake tuondoe migogoro kati ya wananchi na jeshi. Jambo jingine wameeleza wenzangu vizuri sana kuhusu mashirika haya Nyumbu na Mzinga. Hili shirika linafanya kazi kubwa sana za utafiti, lakini katika taarifa imeeleza kwamba pia wamefanya utafiti wa kuwa na gari la zimamoto. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Sasa tuliwezeshe, serikali itoe fedha za kutosha kuweza kuwezesha haya mashirika mawili, Mzinga na Nyumbu, ili yaweze sasa kufanya tafiti kubwa zaidi, na baadaye kutoka kwenye tafiti sasa tuweze kuhama kwenda kwenye uzalishaji. Manake tufanye utafiti, lakini baadaye tuanze kuzalisha bidhaa za magari, bidhaa mbalimbali na mambo mengine, ili sasa tuweze kuwa na uwezo wa kujitegemea badala ya kutegemea kuagiza hizo bidhaa kama magari, silaha, pengine kuagiza nchi za nje. Na sisi tufike siku moja tuwe tuna uwezo wa kutengeneza silaha hapa hapa nchini, tuweze kutengeneza vifaru, tuweze kutengeneza bunduki na bidhaa nyingine, ili tusitegemee nchi nyingine. Manake unapotegemea nchi nyingine kwa silaha, manake huwezi kujua, mtu anaweza kupatia silaha ambayo uwezo wake ni mdogo, lakini inavyotokea pengine vita, tuombee Tanzania tokee vita. Kwa hiyo unaweza ukakuta adui akakushinda kwa sababu hujui teknolojia hiyo silaha ambayo imetengenezwa. Lakini tukitengeneza wenyewe itakuwa vizuri zaidi, na tutakuwa tuna usiri unakuwa ni mkubwa wa silaha zetu ambazo tumetengeneza, na hatimaye tutakuwa tunaweza kujiamini pale inapotokea shida.
Jambo jingine kuhusu tumeeleza kwenye kamati juu ya vijana hawa wanaoingia JKT. Tuombe serikali iongeze pesa, iongeze bajeti kwenye upande wa vijana wanaoingia JKT ili vijana wengi waweze kuingia kupata mafunzo ya JKT, kwa sababu mafunzo haya yanaendana pia na kuwafundisha vijana wao wazalendo. Tunaona sasa hivi dunia au nchi yetu vijana wengi wanakosa uzalendo, lakini kumbe wengi wakipita kwenye JKT basi watapata uzalendo. Lakini pamoja na hiyo pia watapata mafunzo mbalimbali, ujuzi mbalimbali kama ilivyoelezwa, watapata ujuzi wa kilimo, watapata ujuzi wa ufugaji, lakini pia ufundi umeme. Basi wakirudi kwenye maeneo yao waweze kutumia huo ujuzi na hatimaye waweze kuwa na kipato, kwa sababu ilivyo sasa hivi wanaporudi, kwa mfano wale vijana wanaomaliza form 4 wanaporudi wengi wanakuwa hawajaiva vizuri. Kwa hiyo tukawawezesha, lakini pia wanakosa mitaji. Tukiwawezesha kama ilivyoelezwa kwamba tukiwawezesha wakapata ujuzi, lakini pia wakapata chochote cha kuweza kuenda kuanzia kama mitaji, itawawezesha vijana wetu waweze kujitegemea kuliko kutegemea ajira zile za serikalini. Kwa hiyo niombe sana serikali yangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, iwawezesha vijana waweze kurudi wakiwa na ujuzi na hatimaye basi waweze kujitegemea. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja. Asante sana kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Hongoli, nakushukuru sana kwa mchango wako mzuri. Mheshimiwa Munde Tambwe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.